Kwa hivyo leo katika bunge la wanajambo tuko na Mheshimiwa John kutoka pande za Narok, msikilizaji sugu wa Radio Jambo, na pia tuko na Mheshimiwa Christine kutoka Bungoma. Nataka wajadiliane, alafu kisha nipatie wanajambo nafasi waweze pia kuchangia changia. Na mpigie Bwana John kutoka Narok simu kwanza, kwa sababu tayari niko na namba yake hapa. Kwa hivyo Bwana John kutoka Narok, shika simu mara moja. Mheshimiwa pole, oh, namuita Mheshimiwa na John kutoka Narok. Hebu shika simu yetu mara moja uweze kuingia kwenye line, alafu nimtafute Bi Christine, Mheshimiwa Christine pia aweze kutoa wazo lake.
Halo.
Mheshimiwa John kutoka Narok.
Asante kwa kunipandisha hadhi kidogo ndugu yangu.
Karibu sana katika mjadala eh?
Sasa wacha nikwambie.
Kabla uanze, wacha nimtafute Christine ili awe kwa line pia eh?
Ndio.
Kwa hivyo shikilia hapo kidogo nitafute Christine, usikate simu eh?
Ehe. Sikati.
Haya, shikilia hapo. Namtafuta Mheshimiwa Christine ambaye anatoka pande za Bungoma, yeye pia awe kwa line ili tuweze kujadiliana hapa kidogo kisiasa, alafu baadaye niweze kupatia wanajambo pia nafasi waweze kuchangia changia. Kwa hivyo msikilizaji, sikiza kwa makini upande wako unaegemea upande gani, alafu tuweze kuchangia baadaye. Kwa hivyo Christine kutoka Mheshimiwa Christine,
Please enter your.
Yes, Ogidi.
habari ya Bungoma?
Nzuri sana.
Haya basi, karibu katika mjadala. Bwana Mheshimiwa John, uko tayari?
Niko tayari ndugu yangu Gidi.
Haya, wacha nianza na wewe. Msimamo wako ni gani kuhusu hii habari kwamba Bwana Kalonzo Musyoka anamsukuma Raila aweze kumwachia aweze kusimama 2017 na anaamini kwamba ana uwezo wa kuweza kumshinda Uhuru Kenyatta, kushinda Raila Odinga?
Msimamo yangu ni hii ndugu yangu. Unajua kwa coalition ya CORD tuko na pillars, three pillars, that is Kalonzo Musyoka, Wetangula na Raila. Wao ni pillars of equals, and any of them can lead this country to the satisfaction of all Kenyans. They are not in a coalition of a driver and a conductor kind of the one we have for Jubilee. So ulikumbuka wengine wa Jubilee alisema yeye ni driver na mwingine ni conductor. Na ukikumbuka wakati mwingine Moi akisema ya kwamba yeye kama driver akiwa kwa steering ajui yale makondakta na makanga wanafanya huko nyuma. Sasa ndugu yangu Kalonzo is an equal to Raila, and there is no problem in court for him looking for Raila's support. Wacha nikuambie ndugu yangu, Raila Odinga has had his chances in this country, and he had two clear chances, that is 2007 and 2013. And all Kenyans know what transpired in 2007 and partly in 2013. Raila's detractors have always
Uko na sekunde 20 kwa sababu nataka kupatia Christine nafasi. Sekunde 20, endelea.
detractors ya Raila wamekuwa na msimamo kali kusema ya kwamba all manners of ills wamewekea yeye. Na the political geography of this country is also hell-bent against him.
Okay, lakini swali ni je, unaamini kwamba Kalonzo Musyoka ana uwezo wa kumshinda Bwana Uhuru Kenyatta kushinda Raila Odinga?
Therefore, yale nimesema yote inapatia Kalonzo uwezo ya kushinda Uhuru Kenyatta.
Okay. Bi Christine, maoni yako ni yapi?
Yes. Maoni yangu ni haya. Kwanza, wacha nirekebishe bwana Mheshimiwa John. Kwa Jubilee government hakuna driver na hakuna conductor. Wote ni
John, wacha kucheka kwanza, wacha Mheshimiwa Christine azungumze tafadhali.
ya kwanza aombe msamaha.
Omba msamaha kwa kucheka cheka.
Maoni ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ya kwamba Mheshimiwa Raila muunge mkono ni kweli. Mkataba wao watu watatu ilikuwa Mheshimiwa Raila aende one term. Alafu yake ikagonga mwamba. Inabidi aunge Wetangula ama aunge Kalonzo Musyoka, yeyote mwenye ataomba, kwa sababu wakati waliweka mkataba wakaunga Mheshimiwa Raila Odinga, ilikuwa once and for all. Na sasa sahi wakiunga Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Wajaluo wote waunge Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Waluya wote waunge Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Wakamba wote waunge Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kuna Wakikuyu wale watapigia Kalonzo Musyoka, Kuna Wakalenjin wale walinyima Raila kura, watapigia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aende kwa debe akutane na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wang'ang'ane nao.
Okay.
Lakini kwa ukweli sasa Mheshimiwa Kalonzo hana ule uwezo wa kukimbia na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mahali amefika, mwenye anaweza tingiza yeye kidogo, alete joto kidogo, ni Mheshimiwa Raila.
Okay.
Lakini Kalonzo hana uwezo wa kukimbia na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Hata kidogo.
Hana uwezo. Mahali Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amefika, amefika Mombasa, Kalonzo ako Malaba.
Na je, Bwana Raila Odinga atamweza 2017 kwa maoni yako?
Kulingana na mikakati sisi Jubilee government tuko nayo. Tuko na pesa, tuko na kila kitu, tuko na uwezo wa kuongea na wananchi, tumefanya maendeleo. Mheshimiwa Raila Odinga hawezi.
Bwana John, unaweza jibu tafadhali?
Wacha nimwambie dada yangu Mheshimiwa Bungoma.
Christine.
Yes.
Mheshimiwa Bungoma amesema niombe msamaha. Siwezi kuomba msamaha kwa sababu gani? Mheshimiwa Ruto ndiye alituambia yeye ni conductor. Sasa kati ya Ruto na huyo dada yangu ya kutoka Bungoma, nani yako ndani ya serikali? Ya pili.
Alikwambia wewe na nani? Alikwambia wewe na nani?
Alisema kwa redio na inajulikana wazi.
Alikwambia wewe na nani?
Ya pili, hiyo wewe mwenyewe umesema ya kwamba Kalonzo atapata kura kutoka kwa Kikuyu na kutoka kwa Kalenjin.
Inajulikana wapi? Iliandikwa wapi? Mheshimiwa Ruto ni deputy president.
Siwache niseme.
Yes.
Wewe mwenyewe ndio umesema kwa tamko lako mwenyewe saa hizi tu ya kwamba Kalonzo anaweza kupata kura kwa Wakale, wanaweza kupata kura kwa Wakikuyu, na akipata kura ya Waluhya na kupata kura ya Wakamba sasa baadaye tena unasema ya kwamba hawezi kuwa na uwezo. If he is getting all these votes, hiyo uwezo unasema ni ya nani? Si uwezo ni ya Wakenya?
Wakienda nomination kati ya Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo anaweza pata kura kutoka kwa wakati.
Usibadili nia, tayari hii ni nyumba yao, wao wenyewe ndio wanajua vile wamejipanga, kwa sababu wewe umesema ya kwamba kulikuwa na mkataba. Wewe ulikuwa wakati walikuwa na sign hiyo mkataba?
Mkataba sikukuwa, lakini niliona kwa TV wakisaini watu watatu.
Na vile mimi nimesema nimeona kwa
Okay?
Yes.
TV mwingine akisema mwingine ni driver na mwingine ni conductor, na wewe unakata.
Okay, mheshimiwa.
Kwa nini unakata? Wewe umekubali ya kwamba Kalonzo Musyoka na CORD family ako na uwezo.
Mheshimiwa John, Mheshimiwa John, Mheshimiwa John, Mheshimiwa John, Mheshimiwa John, naomba unisikize, naomba unisikize.
Nakusikiza.
CORD iko na three principles. Iko na Mheshimiwa Raila Odinga, iko na Mheshimiwa Wetangula, iko na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Yes.
Hapo awali Mheshimiwa Wetangula alikuwa ameomba, yeye ndio wa kwanza kuomba aungwe mkono kwa kiti ya urais. Kalonzo Musyoka amekuwa wa pili. Watatu ni Raila mwenyewe.
Sisi hatusemi
Vile Kalonzo ametangulia, sikiza, vile Kalonzo ametangulia kuomba aungwe mkono na Mheshimiwa Raila Odinga. Already Wetangula vile aliunga Raila Odinga, anangoja kuungwa na Raila Odinga. Na sisi tunafurahia kwa sababu wacha waendelee kuomba.
Wewe shida yako iko wapi? Hii nyumba si yenu. Wewe umesema huko huko.
Sikia, sikia.
Wewe huko huko.
Sikia.
Wewe
Mimi niko kwa serikali.
uko kwa conductor na driver.
Mimi niko kwa serikali.
Wewe endelee.
Niko kwa serikali na ninafurahia nyumba yenu ikisambaratika.
Order.
Kwa nini?
Order.
Nyumba yetu haijasambaratika. Kwa nini mnakuwa na uoga wakati Kalonzo amesema hivyo?
Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Wetangula, na wacha nikwambie kuanzia leo, Mheshimiwa Wetangula
Uoga gani mko nayo na tayari imesemwa na mmeanza kuwa na ujuzi? Uliona ndugu yako Mheshimiwa Ruto akija Bondo akisema ya kwamba ukiwacha Kalonzo utashindwa. Sasa hiyo already there is already a panic within the Jubilee coalition.
na Mheshimiwa Uhuru,
Why are you choosing as our own players? If you are a player of Arsenal, why do you choose who is going to
Okay.
nilikwambia Mheshimiwa
defend for Manchester United?
Waheshimiwa.
toka mwanzo, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka watermelon.
Hapana, wewe tayari umekubali, wewe umekubali kwa
Order, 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 order.
Yeye ndiye amesababisha Raila Odinga hajakalia kiti ya urais.
matamshi yako.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka yeye ndiye amezuia Raila kukalia kiti ya urais. Amekuwa watermelon kila wakati, kila mara.
Amezuia nini?
Kienda kwa election anasimama huku,
Okay.
Amezuia nini? Wewe tayari umekubali ya
anaruka huku.
Aya, order, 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 order,
kwamba na wewe ana uwezo, na hiyo uwezo ndio tunasema
Kwambia
order, order.
sisi kama watu wa CORD, wewe rudi kwetu,
Mheshimiwa John, Mheshimiwa John,
Hey,
pande yetu, utuunge mkono.
nakwambia kuanzia leo
Kwanza ulikuwa
hey.
kama Raila Odinga
wetu, baada ya kupata kazi ya Bungoma County ndio ukadetect.
hataunga Mheshimiwa Wetangula mkono, kama Mheshimiwa Raila Odinga hataunga
Okay.
Wewe kuwa na msimamo.
Tafadhali, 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 tafadhali
Mwanzo ulikuwa wetu, alafu ukabadilika.
Mheshimiwa Wetangula,
tunyamaze.
Mimi nitawakata.
Wewe kuwa wetu, wachana na siasa mingi, siasa duni ya pesa nane.
Sasa Mheshimiwa Wetangula arudi nyumbani.
Ukipata kazi hiyo tutakupatia, kwa sababu ni kazi ya ukarani.
Nitawakata. Bwana John nyamaza, Mheshimiwa John nyamaza.
Mheshimiwa Wetangula anarudi nyumbani, kitu cha kwanza
Kazi ya ukarani hiyo tutakupatia wewe, rudi.
Oh.
aungane na
Sasa hii
Umekubali ya kwamba tuko
serikali,
itakuwa namna gani?
na uwezo ya kushinda.
hatakaa kwa kodi. Na Mheshimiwa Wetangula ametangaza huku kwetu hataendelea na
Wewe umekubali kwa matamshi yako mwanzo mwanzo ya kwamba Kalonzo ako na uwezo. Wewe kuja kwetu, wacha kazi ya ukarani tutakupatia, kwa sababu ulikuwa wetu mwanzo mwanzo.
Okay. Aya. Aya.
hata nakwambia leo, kuanzia leo John, kama Raila Odinga ataunga Kalonzo Musyoka mkono, hataunga Mheshimiwa Wetangula mkono.
Mheshimiwa John. Mheshimiwa John na Mheshimiwa
Already Mheshimiwa Wetangula anatoka kodi, anarudi Jubilee, na tunasonga mbele.
Sasa hiyo ndio msimamo ya unafiki, msimamo ya ukabila ambaye sisi wa Kenya sisi hatuko CORD, hatutaki, kwa sababu serikali ya ukabila ndio hii serikali ambayo inasambaratika.
Nakwambia sisi Waluhya hatutukubali kusapoti watu wenye hawatatusapoti. Sisi Waluhya faida yetu inatoka kwa serikali.
Okay, imebidi ni wakate. Imebidi ni wakate tafadhali. Waheshimiwa, imebidi ni wakate. Mnaona? Yaani wananchi wanapewa nafasi waweze kujadiliana, wanabishana hata kushinda wale wabunge ambao huwa tunawakashifu. Hebu.